You are watching to BW Media. Stay informed. Kwa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
Tupate. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nina furaha sana kukutana na wewe siku ya leo tukiwa tunaendelea mbele na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Nipende kukushukuru kwa kuchagua kuendelea kutufuatilia, na kama nikukumbushe tu, tumemaliza somo la 4, tulikuwa na somo zuri kabisa, na leo tunaendelea na somo la 5. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaangalia kichwa kinachosema ghadhabu ya upendo wa Mungu. Nikukaribishe uwepo pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kuelewa ni mambo gani tutakayoenda kuyazungumza na kuyajadili katika kipindi hiki. Utakuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau, lakini kama kawaida nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani, nitakuwa na Dr. Martin, lakini pia nitakuwa na ndugu Mgisha Edwin. Hao wote nitakuwa nao leo tukijadili mada hii, somo la 5 kwa undani kabisa, ili uweze kupata ni vitu gani mwandishi amelenga kutupatia siku ya leo. Lakini kabla tujaendelea mbele, mpenzi mtazamaji, nikupitisha katika fungu tutakayokuwa tunatembea nalo juma hili. Linatoka katika kitabu cha Zaburi 78 na ule mstari wa 38. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Linasema, lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Nitarudia, lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Hili fungu linatoka Zaburi 78 na ule mstari wa 38. Karibu mpenzi mtazamaji, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunapoenda kufungua kipindi chetu cha siku ya leo, niweze kumkaribisha Dr. Martin atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa upendo, mwenye rehema na huruma nyingi, ambaye umetukirimia afya tena katika wakati huu tutakapokuwa na mjadala huu. Roho yako Mtakatifu akatufundishe kulifahamu neno lako, na mtazamaji anayetufuatilia mbariki huko aliko, mpatie moyo wa upendo wenye kukuelewa wewe. Tufunulie sote tukakuelewe katika jina lako Yesu, amen.
Amina.
Kwanza niwakaribishe, karibuni sana. Na tunapoendelea sasa mbele, ombi hilo la kichungaji kabisa ndio linatusogeza kuendelea mbele na mjadala wetu huu wa lesoni, na tuko somo la 5.
Asante. Ndio.
Tulikuwa na somo zuri kabisa, somo la 4 juma lililopita. Tulikuwa na somo zuri kabisa lililokuwa linazungumzia Mungu ni mwenye shauku na huruma.
Ndio.
Naamini mpenzi mtazamaji kuna jambo alilipata, na sisi pia kuna kitu tulijifunza katika somo hili. Sasa leo anaona ni mwendelezo wa upendo. Tunaendelea na habari za upendo. Leo sasa tunazungumzia ghadhabu ya upendo wa Mungu. Ukisoma tu ili kichwa cha somo hiki, ghadhabu ya upendo wa Mungu, unaweza ukapata mushkeli kidogo. Ghadhabu kwa kwamba Mungu anakasirika au inakuwaje? Basi ndugu Mgisha, hebu tupitishe kidogo kwenye utangulizi huu ili tuweze kujua ni kipi hasa mwandishi anataka tukijue katika somo la juma zima.
Asante. Katika masomo yaliyopita tumekuwa tukijifunza kuhusu maana ya upendo wa Mungu, tumejifunza pia sifa za upendo wa Mungu, lakini pia tukajifunza namna Mungu anavyotoa upendo kwa watu wake, na jambo la mwisho tumejifunza muitikio wa mwanadamu kwa upendo wa Mungu. Lakini tunapoingia somo la leo ni tunaona sasa upande wa pili wa upendo wa Mungu kwamba mwanadamu huwa anapewa nafasi nyingi sana kwa upendo wa Mungu, lakini pale mwanadamu anapokuwa amechagua kuukataa upendo wa Mungu, manake kutenda uasi, sasa upendo huhamia katika sehemu ya pili kwamba ni ghadhabu ya upendo wa Mungu. Unaona kwamba ni hasira inayoamshwa na upendo wa Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kama Mungu ni mwenye upendo, inawezekanaje awe ana hasira tena? Ni sawa na kwamba hizi idea mbili hazikae sehemu moja, kwamba mtu anawezaje kuwa na upendo lakini akawa pia ni ana hasira. Lakini katika somo hili tutachambua kwa undani, tukianza kuangalia kwanza kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakiona kama Mungu wa Agano la Kale na Mungu wa Agano Jipya wawili tofauti. Maana Mungu wa Agano la Kale anaonekana akiwa na hasira sana, akiwa ni mtu wa ghadhabu. Utaona kwamba ukitenda kosa unakutana na adhabu. Wengine wanasema Mungu wa Agano la Kale ni kama alikuwa mkali sana, lakini huyo wa Agano Jipya tunamuona kama ni mpole. Hapana, Mungu ni mmoja, na katika wakati wote ulipoona hasira yake ilikuwa inaamshwa na haki na upendo wake. Tutaona kwamba Mwenyezi Mungu huwa anaonesha hasira kwa sababu ya uovu, kwa sababu uovu hupelekea wale watu walioko upande wa Mungu kuumia. Kwa hiyo Mungu anapoamsha hasira yake huwa ni kwa sababu ya uovu kupelekea watu wa Mungu kukandamizwa. Tutaona kwamba hata licha ya kuwa mwanadamu mwenyewe anaweza kuwa ndiye amejiletea matatizo, lakini Mwenyezi Mungu hasira yake huamshwa juu ya uovu, kwa sababu uovu ndio mwanzo wa kila kitu kinachopelekea hasira. Lakini mwishoni tutahitimisha hili somo kwa kuona kwamba dhambi itakapoondolewa, basi na hasira ya Mungu itaondolewa milele, kwa sababu dhambi ndiyo huamsha hasira. Karibu katika somo la leo.
Asante sana. Umezungumzia utangulizi huu vizuri kabisa. Maana watu wengine wanaweza wakawa wanafikiria kuna Mungu wawili, wa Agano la Kale na Agano Jipya, lakini umetuweka sawa, Mungu ni mmoja, Mungu ni yule yule, lakini kwa sababu tu ya rehema zake ndio maana tunaona kwamba mbona kama wanakuwa tofauti. Hapana. Mpenzi mtazamaji, Mungu ni mmoja. Kwa utangulizi huo sasa twende moja kwa moja ndani ya lesoni yetu sasa. Baada ya kupata utangulizi ni vitu gani tutakavyoenda kuviangalia siku ya leo, tuingie sasa ndani ya lesoni yetu. Mpenzi mtazamaji, kuwa na lesoni yako hapo karibu, ukitufuatilia ukiwa na Biblia yako ili uweze kufuatilia baadhi ya mafungu. Tunaendelea mbele, Dr. Martin. Baada ya kupata utangulizi huu, ghadhabu ya Mungu, ghadhabu ya upendo wa Mungu ametuelezea vizuri hapa. Tunakutana na habari ya kuhuzunishwa na uovu, lakini katika sehemu hii tunakutana na mambo mbalimbali kama cheni ya uasi. Hebu karibu uzungumzie katika kipengele hiki, kuhuzunishwa na uovu, ni vitu gani tunavipata katika sehemu hii?
Asante sana. Katika sehemu ya kuhuzunishwa na uovu, kitu pekee ambacho Mungu mwenye upendo anasikitishwa kwacho ni uovu. Ifahamike tu kwamba uovu ndicho kitu ambacho kinamfanya Mungu awe na ghadhabu, si anayefanya uovu bali uovu wenyewe. Hivyo mwanadamu si adui wa Mungu, hata anapoasi, hata anapotenda uovu, si adui wa Mungu, ila ule uovu sasa ndicho kitu pekee ambacho huamsha hasira ya Mungu na kiukweli kinamhuzunisha. Sasa kuna mnyororo wa uovu ambao umekuwepo kwa sisi wanadamu, na huu mnyororo uko vipi? Ni kwamba tunatenda uovu, tunakwenda kinyume na matakwa ya Mungu, tunapata nafasi, tunapata neema, tunarejea tena, tunasamehewa, tunakuja tena kufanya uovu mkubwa zaidi ya ule wa mara ya kwanza, lakini bado Mungu mwenye upendo anaendelea kuturehemu na kutukirimia huruma, lakini bado haitoshi, tunaenda tena zaidi ya pale. Kwa hiyo mnyororo huu umekuwa ukijizunguka sana. Katika Zaburi 78 kuna kisa pale cha Israel ya kale. Mchambuzi wa awali alisema wengine wanamuona Mungu wa Agano la Kale kama alikuwa mwenye hasira, yani tit for tat, jino kwa jino, ukikosea tu kidogo cha moto kinakupata. Lakini haya yote kwa nini ilikuwa vile? Katika Zaburi ya 78, nitoe wito kwa mtazamaji kwa utulivu ataisoma. Mtunga Zaburi amejaribu kuonyesha ni kwa jinsi gani mnyororo huu au mzunguko huu wa uovu uliweza kumhuzunisha Mungu mwenyewe. Na kuna nukuu hapa naomba nisome.
Anasema watu wanamwasi Mungu na kufanya maovu, wakati mwingine hata uovu wa kutisha kama vile kafara za watoto na machukizo mengine machoni pake. Mungu anajitenga kulingana na maamuzi ya watu. Watu wanakandamizwa, watu wanamlilia Mungu kwa ajili ya ukombozi. Mungu anawaokoa watu kwa fadhili. Watu wanamwasi Mungu tena mara nyingi zaidi kuliko papo awali. Upendo na haki vimefungamanishwa. Tulikuwa katika masomo mazuri yaliyotangulia ya upendo wa Mungu. Sasa tutakwenda kuanza kuangazia zaidi upande wa haki ya Mungu. Upendo na haki vinakwenda sambamba. Wakati fulani haki inapotaka muovu mdhambi aweze kuadhibiwa, upendo hutaka rehema kwa mdhambi. Na ikumbukwe tu kwamba ikiwa sifa ya Mungu ni upendo, lakini vile vile Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo mwanadamu huyo huyo ana nafasi ya rehema ya kutosha, lakini haki inapoamua kuchukua nafasi yake, basi ndipo anapata adhabu. Na nipende kutamatisha katika kipengele hicho cha kuhuzunishwa na uovu, ya kwamba haijalishi uovu umefanyika mwingi kiasi gani, lakini kiwango cha rehema na upendo wa Mungu huwa mkubwa zaidi kuliko hasira yake. Ndio maana kuna fungu linasema yeye si mwingi wa hasira bali ni mwingi wa upendo. Hivyo kiwango cha upendo siku zote huwa ni zaidi ya hasira ya Mungu, lakini uovu humhuzunisha mpaka kiasi cha kwamba kikombe kile kinakuwa kimejaa, na kinapojaa haina budi sasa haki kuweza kuchukua mkondo wake, na inapochukua mkondo wake ndipo Mungu humrudi na kumkemea mwanadamu.
Asante sana Dokta, umeelezea vizuri kabisa na tumepata mwanga ni kwa namna gani Mungu anahuzunishwa na uovu, lakini sio kuhuzunishwa na yule muovu, kwamba kile ya maana anajua kwamba uovu unawasababishia watu wake kuteseka, inawasababisha viumbe wake kuumia, haijalishi wametenda kwa namna gani, ndio maana anahuzunishwa na huu uovu ambao unatokea. Karibu ndugu Mgisha, ukiweka nyongeza tu kwa ufupi katika sehemu hii, lakini tukiendelea kusonga mbele na sehemu nyingine.
Asante. Hapa sasa tunaanza kuelewa hivi ni nini huamsha ghadhabu ya Mungu. Tunaona kwamba Mungu anahuzunishwa na uovu. Kwa mfano, huenda wewe katika maisha yako kuna wakati uliwahi kuona watu fulani wakionewa, wakinyimwa haki zao. Hivi ulijisikiaje? Ni lazima cha kwanza ulihisi ule kuhuzunishwa, lakini ni lazima pia ulifika hatua ya kuwa na hasira kwamba ni kwa nini watu hawa wananyimwa haki zao au wanaonewa. Sasa ile ni ghadhabu inayoamshwa na upendo. Tutakuja kuona baadaye kwamba kuna ghadhabu inayoamshwa na upendo na ghadhabu inayoamshwa na ubinafsi. Sasa ghadhabu inayoamshwa na upendo ni kama hii unayoona kwamba Mungu anawaonea huruma wale wanaoonewa, na ule kwa sababu ya upendo wake huamsha ghadhabu kwa yule anayewaonea. Ndipo sababu unakuja kuona kwamba ghadhabu yake ni juu ya uovu, kwa sababu uovu ndio unaleta shida kwa watu wake. Maana isingelikuwa ni uovu, kusingelikuwa na wagonjwa wengi hospitali kama ilivyo leo, kusingelikuwa na ajali nyingi kama zilizopo leo, kusingekuwa na maskini fukara hohehahe ambao wanatapeliwa kila siku. Ni kwa sababu ya uovu. Uovu huu usingekuwepo, kusingekuwa na kilio. Kwa hiyo, kwa sababu ya huruma ya Mungu na upendo wake, ghadhabu yake inaamshwa juu ya uovu. Kwa hiyo tujitenge na uovu, kwa sababu uovu ndio unaoamsha hasira ya Mungu. Asante.
Asante. Uovu ndio chanzo cha kila kitu. Na baada ya kuona sasa habari hii ya kuhuzunishwa na uovu, tumeona namna Mungu ambavyo anahuzunishwa na uovu kwa sababu watu wake wanateseka. Lakini tunakutana na Mungu si mwepesi wa hasira. Karibu ndugu Mgisha utupitishe hapa ukizungumzia pia kile kisa cha Yona. Karibu.
Asante. Katika somo lililopita tumeona kwamba Mungu anakasirishwa na uovu, yaani uovu ndio unaamsha hasira yake. Lakini sasa tunapiga hatua moja zaidi kwamba licha ya kuwa uovu ndio unaoamsha hasira ya Mungu, lakini Mungu si mwepesi wa hasira. Unaweza ukaona kwamba kuna wale watu ambao ni wepesi wa hasira, yaani maana yake uovu, changamoto kidogo inaweza kupelekea kuwa na hasira. Sasa piga picha ya mtu kama huyo, ndiye Yona ambaye tunajifunza kwamba Yona alikuwa ni mtu wa ghadhabu, mtu wa hasira. Maana tunatolea mfano kwamba ni nabii aliyemkemea Mungu kwa kuwa na huruma nyingi, yaani kwamba Mungu anachelewaje kukasirika kiasi hicho? Umeona, kama labda umewahi kumuona mtu ambaye unaweza ukamuudhi mara nyingi lakini akasiriki, unaweza kuwa unajiuliza hivi huyu mtu inawezekanaje kuchelewa kukasirika kiasi hicho? Sasa ndivyo kama Yona alivyomkemea Mungu kwamba
Mambo anayoyafanya.
Waashuru walikuwa ni mji ambao wametenda dhambi na ni mji mkubwa sana. Kama ukisoma kitabu cha Mama White cha Wafalme na Manabii kinaeleza kwamba ilikuwa ni miongoni mwa miji mikubwa iliyoanzishwa zamani kabisa, na Nimrod ndiye alijenga ule mji wa Ninawi. Sasa utakuja kuona kwamba Waashuru walikuwa wamefanya uovu mwingi sana, na ni mara nyingi wamekuwa wameleta matatizo mengi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Yona kama mwana wa Israeli alikuwa ana hasira sana na hawa watu, lakini anashangaa kwamba Mwenyezi Mungu anawahurumia. Na ukisoma katika Yona 3 utaona kwamba baada ya Yona kuwa amehubiri Injili pale, wale watu wakageuka mpaka mfalme wao mwenyewe akaamua kutubu. Ukifika Yona 4 sasa, Yona yeye hakufurahishwa na kile kitendo kwamba inawezekanaje kwamba watu wanatenda uovu mwingi kiasi afu bado Mungu anawasamehe.
Alitaka waangamie.
So unaweza ukaona kwamba Mungu licha ya kuwa anakasirishwa na uovu, ila huwa anauvumilia huu uovu sana, si mwingi wa hasira. Huwa anatamani kila mwanadamu afikie toba, kwamba unapotenda kosa usiseme kwamba hajaniadhibu basi ngoja nitende tena, ila ile delay ya kupewa adhabu ikufanye ufikirie toba kwamba aisee, nimekosea lakini nimepewa hii nafasi. Kwa hiyo sasa basi inabidi na mimi nitambue kwamba nimepewa fursa hii, niungame dhambi zangu. Utakuja kuona pale mbele kwamba sisi ambao tumepewa nafasi hii tunapaswa kuelewa na kuwatendea vivyo hivyo wenzetu, kwamba tusiwe ni wepesi wa hasira. Utakuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe licha ya kuwa huwa anachelewa, ila ghadhabu yake inakuja, japokuwa haiwahi. Ila tujifunze kuwatendea ndugu zetu wengine kwa kuwa na rehema na huruma. Sio kila wakati tunapokuwa na ghadhabu tunafikia hatua ya kutoa adhabu na nini. Mwenyezi Mungu huwa ghadhabu yake inachelewa, lakini inapochelewa pia hata inapotoa adhabu inatoa adhabu iliyoambatana na upendo. Kwa hiyo cha kwanza cha kujifunza ni kwamba licha ya kuwa uovu ndio husababisha hasira ya Mungu, lakini wakati mwingi hasira ya Mungu huwa inakawia. Mungu si mwepesi wa hasira, lakini pia hata wakati ambapo Mwenyezi Mungu huruhusu ghadhabu kutokea, ile ghadhabu huwa inaambatana na upendo. Na sisi tujifunze kufanya hivyo katika maisha yetu, na itatusogeza karibu na Kristo. Asante.
Asante. Dr. Martin, tupitishe kidogo, nimekutana na msamiati hapa wa Kiebrania unazungumzia pua ndefu. Hem, tupitishe kidogo katika sehemu hii. Mungu si mwepesi wa hasira, mwandishi alivyotuweka.
Asante. Mwandishi alivyotuwekea hiyo katika msamiati huo kwa Kiebrania unasomeka Erek Apia, yani Erek Apia, yani pua ndefu. Kiebrania wanakuambia kwamba pua ndefu huonesha si mwingi wa hasira, si mwepesi wa hasira, lakini hasira ipo ila sio kirahisi kuifikia. Nimshukuru ndugu Mgisha ametuelezea vyema katika kitabu kile cha Yona, kisa kile cha Yona. Kisa kile ni mfano halisi wa kwamba Mungu si mwepesi wa hasira. Katika sura zile zote nne, kwa mafungu machache naomba nimpitishe mtazamaji. Sura ya kwanza fungu la pili linasema hivi: nenda katika mji mkubwa wa Ninawi ukahubiri juu yake, kwa sababu uovu wake umekuja juu mbele zangu. Uovu wa Ninawi ulipanda, ikahitajika watu waweze kufahamu kwamba uovu Umepanda. Na katika sura ya 3 anasema hakika utaangamizwa. Hiyo ni 2, ile sura ya 3 mstari wa 2 anasema ondoka uende katika mji mkubwa ukautangaze ujumbe ninaokupa. Yona akalitii neno la Bwana akaenda Ninawi. Hii ilikuwa mara baada ya Yona kukimbia, mara ya pili. Sasa anakwenda Ninawi, lakini ujumbe alipofikisha watu waliupokea, na walipoupokea walifikiria toba. Mfalme mwenyewe alikuwa mstari wa mbele wakimlilia Mungu, na Mungu hasira yake aliepushia mbali, hawakuweza kuangamizwa. Sasa Yona anakuja anasema nilijua, anajibizana Mungu sasa kwamba sikwenda sababu niliona neema yako, utawasamehe.
Nilijua utawasamehe.
Na huu ni mtego ambao wengi huwa tunaufanya, tunadumu katika kuasi sheria ya Mungu, na wakati mwingine tukitegemea kuna nafasi ambayo inakuja kutokea, na sio kwamba Mungu huwa haoni na zingatii, bali kuna sababu ambayo Mungu inamfanya afanye hivyo, na hiyo sababu ipo katika sura ile ya mwisho Yona 4 fungu la 10, anasema lakini Bwana akamwambia, wewe unakasirika kwa ajili ya mtango huu, nawe hukusababisha kuota wala kuutunza. Uliota usiku mmoja nao ukafa usiku mmoja. Lakini Ninawi ina zaidi ya watu 120,000 ambao hawawezi kupambanua kulia au kushoto. Hiki ndicho sababu pekee ambacho Mungu huwa anafanya hasira yake ichelewe, iwe mbali. Ni kwamba anapotutazama mwanadamu anaona hatuwezi kupambanua lililo jema na lililo ovu, hivyo anatoa nafasi nyingine sisi wenyewe tuweze kufanya uchaguzi pasina yeye kufanya uamuzi wa haraka, bali huwa anatambua kabisa na huwa anahuzunika kwa vitendo tunavyovifanya, lakini kwa kuwa ni mwingi wa rehema, akitutazama anaona mwanadamu bado hajatambua nini azma ya ukombozi, na hivyo anatoa nafasi ya pili. Na kitu ambacho tuondoke nacho katika si mwepesi wa hasira ni kwamba licha ya kutambua hivyo na licha ya kujua wingi wa rehema alizonazo Mwenyezi, haihalalishi mtu adumu katika uovu anaoufanya, au haitoi nafasi kwa mtu kwamba nitatubu kesho, nitatubu kesho. Hapana, unaposikia wito moyoni unakutaka utubu, fanya hima. Unapongojea ngojea, unafanana na yule aliambiwa, mpumbavu wewe, haujui kama kesho yako itakufikia. Asante
Asante sana Yona. Yona huyu alikuwa ni mtu wa namna yake.
Sana Yona. Yona huyu alikuwa ni mtu wa namna yake.
Anaagizwa kwenda huku, anajua tu hata nikienda Mungu tu atawasamehe, maana Yona ni mtu pekee aliyeelewa huruma na nehema za Mungu, ni mtu pekee aliyemuelewa Mungu kiasi kikubwa sana.
Anaagizwa kwenda huku, anajua tu hata nikienda Mungu tu atawasamehe, maana Yona ni mtu pekee aliyeelewa huruma na nehema za Mungu, ni mtu pekee aliyemuelewa Mungu kiasi kikubwa sana.
Niwashukuru sana wachangiaji, mmechangia kwa uzuri kabisa.
Niwashukuru sana wachangiaji, mmechangia kwa uzuri kabisa.
Mungu si mwepesi wa hasira.
Mungu si mwepesi wa hasira.
Ninaamini mpenzi mtazamaji, kuna jambo atakuwa amelipata katika sehemu hii.
Ninaamini mpenzi mtazamaji, kuna jambo atakuwa amelipata katika sehemu hii.
Tunaendelea mbele sasa. Baada ya kuangalia sehemu hiyo na kuangalia kisa cha Yona, nafikiri kuna jambo tumelipata la kujifunza.
Tunaendelea mbele sasa. Baada ya kuangalia sehemu hiyo na kuangalia kisa cha Yona, nafikiri kuna jambo tumelipata la kujifunza.
Hasira ya haki.
Hasira ya haki.
Nianze na ndugu Mgisha.
Nianze na ndugu Mgisha.
Hasira ya haki.
Hasira ya haki.
Ukisoma
Ukisoma
kichwa hiki unaweza kujiuliza hasira ya haki, yani hasira, maana tunajua tu hasira hupelekea kufanya maovu.
kichwa hiki unaweza kujiuliza hasira ya haki, yani hasira, maana tunajua tu hasira hupelekea kufanya maovu.
Sasa inakuwaje tena hasira ya haki? Karibu, lakini pia kuna ukizingatia kuna kakisa hapa ametoa mwandishi, tupitishe kidogo katika sehemu hiyo.
Sasa inakuwaje tena hasira ya haki? Karibu, lakini pia kuna ukizingatia kuna kakisa hapa ametoa mwandishi, tupitishe kidogo
Karibu.
Asante.
katika sehemu hiyo.
Tunaposoma hii hasira ya haki tunaona mambo mawili.
Asante. Tunaposoma hii hasira ya haki tunaona mambo mawili.
Cha kwanza kwamba
Cha kwanza kwamba
Mungu anapokuwa na hasira, kwanza ana haki ya kuwa na hasira, jambo la kwanza.
Mungu anapokuwa na hasira, kwanza ana haki ya kuwa na hasira, jambo la kwanza.
Na jambo la pili ni kwamba hasira yake hupelekea kufanya jambo ambalo ni haki.
Na jambo la pili ni kwamba hasira yake hupelekea kufanya jambo ambalo ni haki.
Ya.
Utaona katika mifano kwamba kwa mfano wa kwanza naona kwamba mama yupo anamtazama binti yake mdogo wa miaka 3 akiwa anacheza katika uwanja.
Ya, utaona katika mifano kwamba kwa mfano wa kwanza naona kwamba mama yupo anamtazama binti yake mdogo wa miaka 3 akiwa anacheza katika uwanja.
Ghafla anakuja mtu anamshambulia.
Ghafla anakuja mtu anamshambulia.
Piga picha ni wewe uko unamwangalia mwanao anacheza mdogo, ghafla anakuja mtu anamshambulia labda msaba makofi ya
Piga picha ni wewe uko unamwangalia mwanao anacheza mdogo, ghafla anakuja mtu anamshambulia labda na
Bila sababu
kutosha
saba
yoyote.
bila sababu yoyote.
makofi ya kutosha bila sababu yoyote.
Je, wewe usingelikuwa na hasira?
Je, wewe usingelikuwa na hasira?
Cha kwanza mwandishi anaanza na hisia, yani wewe usingelikuwa na hisia, maana ukisema hasira unakuwa umezifungia zile nyingine.
Cha kwanza mwandishi anaanza na hisia, yani wewe usingelikuwa na hisia, maana ukisema hasira unakuwa umezifungia zile nyingine.
Lakini ukisema hisia kwamba unaweza kuanza kwanza na huruma, hivi ni kwa nini anamuonea mtoto mdogo?
Lakini ukisema hisia kwamba unaweza kuanza kwanza na huruma, hivi ni kwa nini anamuonea mtoto mdogo?
Pengine hata anaweza siwe ni mwanao, ila ni mtoto tu mdogo.
Pengine hata anaweza siwe ni mwanao, ila ni mtoto tu mdogo.
Lakini jambo la pili, lazima utakuwa na hasira.
Lakini jambo la pili, lazima utakuwa na hasira.
Hasira yako si kwa ajili ya yule anayeonewa, ila yule anayeonea.
Hasira yako si kwa ajili ya yule anayeonewa, ila yule anayeonea.
Na kitu ambacho utakuwa unataka kujua hasa ni kwa nini anamfanyia vile.
Na kitu ambacho utakuwa unataka kujua hasa ni kwa nini anamfanyia vile.
Unaona kwamba hata ukienda kwa yule anayetenda makosa, shida yako ni kile kinachomsukuma kufanya, na mwanzo sio yeye.
Unaona kwamba hata ukienda kwa yule anayetenda makosa, shida yako ni kile kinachomsukuma kufanya, na mwanzo sio yeye.
Maana ukifika tu ukaanza kumkata makofi, manake ghadhabu yako haijafanya haki.
Maana ukifika tu ukaanza kumkata makofi, maana yake ghadhabu yako haijafanya haki.
Ni lazima ujue kwamba ni nini kinampelekea vile.
Ni lazima ujue kwamba ni nini kinampelekea vile.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini katika hili somo tuna mifano ya Yesu ambapo Yesu alionyesha hasira.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini katika hili somo tuna mifano ya Yesu ambapo Yesu alionyesha hasira.
Hivi ni kwa nini Yesu alionyesha hasira?
Hivi ni kwa nini Yesu alionyesha hasira?
Kwa mfano wa kwanza ni ile Mathayo 21:12 na 13 ambayo iko pia Yohana 2:14, 15.
Kwa mfano wa kwanza ni ile Mathayo 21:12 na 13 ambayo iko pia Yohana 2:14, 15.
Hiki ni kile kisa ambapo Yesu aliingia katika hekalu akakuta hekalu wameligeuza kuwa ni
Hiki ni kile kisa ambapo Yesu aliingia katika hekalu akakuta hekalu wameligeuza kuwa
Genge la wanyang'anyi.
genge la wanyang'anyi.
ni
Limekuwa ni soko, watu wanauza
Genge la wanyang'anyi.
genge la wanyang'anyi.
njiwa, wanauza vitu pale ndani.
Limekuwa ni soko, watu wanauza njiwa, wanauza vitu pale ndani.
Yesu
Yesu
akahisi ile hasira, akawafurumua mle kwenye lile hekalu, akawatoa nje.
akahisi ile hasira, akawafurumua mle kwenye lile hekalu, akawatoa nje.
Sasa mwandishi anatuonesha kwamba kwanza Yesu alikuwa na haki ya kuwa na ile ghadhabu, kwa sababu anasema hii ni nyumba ya Baba yangu, imewekwa mahususi kwa ajili ya sala, ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Sasa mwandishi anatuonesha kwamba kwanza Yesu alikuwa na haki ya kuwa na ile ghadhabu, kwa sababu anasema hii ni nyumba ya Baba yangu, imewekwa mahususi kwa ajili ya sala, ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Lakini jambo la pili, kile alichokifanya kilionyesha kwamba ghadhabu yake ni ya haki, na ile matokeo ya ghadhabu yalikuwa ni ya haki, kwamba aliwatoa wale wanyang'anyi wote nje, na baada ya pale iliendelea ibada, akawaonyesha kwamba kinachotakiwa kufanyika hekaluni ni ibada ambayo ilikuwa na lengo la kuwarejesha wadhambi.
Lakini jambo la pili, kile alichokifanya kilionyesha kwamba ghadhabu yake ni ya haki, na ile matokeo ya ghadhabu yalikuwa ni ya haki, kwamba aliwatoa wale wanyang'anyi wote nje, na baada ya pale iliendelea ibada, akawaonesha kwamba kinachotakiwa kufanyika hekaluni ni ibada ambayo ilikuwa na lengo la kuwarejesha wadhambi.
Kwa hiyo na mfano wa pili ni ule mfano anaonyesha kwamba watoto walipokuwa wanakuja kwa Yesu, wale mitume wakawafukuza.
Kwa hiyo na mfano wa pili ni ule mfano unaonyesha kwamba watoto walipokuwa wanakuja kwa Yesu, wale mitume wakawafukuza.
Yesu akasema waacheni waje.
Yesu akasema waacheni waje.
Lakini na mifano mingine ambayo iko, kitu ambacho tunapaswa kuelewa ni
Lakini na mifano mingine ambayo iko, kitu ambacho tunapaswa kuelewa ni kwamba hasira ya Mungu ni hasira ya haki, kwamba ana haki ya kuwa na hasira kwa sababu ya kile ambacho kinatokea. Kama unavyoona kwamba wanadamu anatupa nafasi nyingi sana. Kwa mfano wewe mwenyewe unaweza tu ukawa unafahamu kwamba ni makosa mangapi ambayo umekuwa ukiyatenda na unayafahamu kabisa kwamba unakosea, unamwendea Mungu, unamwomba msamaha, rudi kwenye ile mzunguko wa uovu kwamba unamuomba, unapotenda makosa unamrejea Mungu, mwambia Mungu, bana nisamehe, sitarudia tena. Baadaye tena akikusamehe unatenda tena lile kubwa zaidi ya lile vile vile, lakini Mwenyezi Mungu anazidi kukuvumilia. Sasa inapokuwa imekuja ghadhabu, maana yake ana haki kabisa ya kuwa na ile ghadhabu. Lakini jambo jingine tunajifunza ni kwamba Mungu anapoonyesha ile ghadhabu, huwa matokeo yake ni ya haki, huwa yana lengo la kumrejesha mtu na sio kumpoteza. Ni mpaka mwishoni kabisa yule mwovu anapokuwa amejiridhisha kwamba kwa kweli mimi nimepewa nafasi na sitaki kurudi, hapa ndipo ghadhabu yake huwa inaachilia. Kama unavyoona kwamba wako kama chukulia wale ambao hawakupewa nafasi tena za kutubu. Kwa mfano Shetani. Shetani alipewa nafasi mpaka mwishoni kabisa alipokuwa amejidhihirisha mwenyewe kwamba hawezi tena kurudi yeye mwenyewe, ndipo ghadhabu ya Mungu ikamuachilia kwa kiasi kwamba hata pale atakapokuwa anaadhibiwa katika moto atatambua kabisa kwamba nilipewa nafasi. Lakini hata waovu watakaoungua siku ya mwisho wenyewe wataridhia kabisa kwamba kwa kweli tulipewa nafasi, na mara nyingi Mungu ameturudi, tumeshindwa kurudi, ndio sababu haya yametupata. Na pointi yangu ya mwisho ni kwamba tusihalalishe hasira za kibinafsi kwa sababu ya hasira za Mungu. Tumeona kwamba mara zote hasira ya Mungu inaamshwa na upendo ambao unadai haki.
na sio ubinafsi. Kwa hiyo usitumie kigezo hiki kuhalalisha hasira za ubinafsi, ila hii ni kwa ajili ya hasira tu zinazoamshwa na haki na upendo. Asante.
Asante Dokta.
Naam.
Tunaona hapa mfano mwingine, Mafarisayo walipokuwa wakitaka kumshtaki Yesu kwa ajili ya kuvunja Sabato. Tunaona hapa kuna namna Yesu ambavyo alipata hasira kwa ajili yao. Hem, tupitishe kidogo katika mfano huu, pengine mzungumzaji hajauzungumzia. Tupitishe kidogo katika mfano huu. Yesu alijibu vipi hii hoja yao ya kuvunja Sabato?
Asante. Akawakazia macho pande zote kwa hasira. Hiyo ni Marko 3 na ile fungu la 5. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Hasira ya haki na hilo fungu la Marko, ikiwa mtazamaji labda bado hajaelewa kwa nini inaitwa hasira ya haki, nimpe visa hivi vifupi. Kisa cha kwanza, fikiria mwanamke ambaye ana mwanaye mdogo wa kike, na huyo tumuite mwanamke namba 1. Anamkuta mwanaye wa kike akifanyiwa ukatili na mjomba wake. Yule mwanamke namba 1 anatoka pale anaenda kuomba kwa Mungu, anapiga magoti anaomba, huku mtoto anaachwa akiendelea kufanyiwa ukatili. Na mwanamke namba 2 ni mwanamke ambaye anamkuta mtoto wake wa kike anafanyiwa ukatili, ananyanyaswa na mjomba. Yule mwanamke anaingilia kati, anamuondosha yule mjomba pale, anamnusuru mwanaye. Kwa picha hizo mbili utakuja utagundua kwamba wote walikuwa na upendo, ila mama wa kwanza alienda kuomba, ila wa pili akachukua kitendo cha kumsaidia yule mtoto asiendelee na manyanyaso. Ndiyo hasira ya haki ya Mungu inapokuja, yaani kwamba upendo usiokuwa na upendo usioweza kuchukua kitendo kwa ajili ya manufaa ya mtu, huo sio upendo. Na ndiyo maana Mungu amekuwa akionekana mwenye haki kwa kuadhibu uovu. Hii ni kutokana na hatua anayoifanya, na ndio maana hawa Wafarisayo, huyu mtoto alivyoletwa kuponya, Mungu alichukua kitendo cha kuweza kumponya, lakini wao waliona kama anavunja Sabato. Na cha kushangaza aliwakazia macho pande zote, lakini bado akawahurumia na mtoto yule aliweza kumponya. Niseme neno moja kwamba ili upendo uonekane na faida kwetu sisi, inabidi haki iweze kufanyika. Upendo usiokuwa na adhabu au usiokuwa na haki ni upendo uliopotezwa, na haki inayokosa upendo inaonekana kwamba ni udhalimu, na ndiyo maana Mungu ameweza kutembea navyo hivi vyote. Kwa uovu anafanya haki, kwa maana ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kwa wema anatoa upendo na huruma na rehema, lakini adhabu, hasira ya Mungu haiwezi kuja bila kitendo cha upendo, na ndio maana tunasema hasira ya haki. Hasira ya Mungu huwa ni ya haki, sababu hufanya vile ili kumuokoa mwanadamu, maana uovu unapotokea una athari kwa mwanadamu mwenyewe anayeutenda na wanaoutenda, hivyo hana budi kuuondosha ule uovu. Lakini sambamba na hilo, hawezi kukaa kimya uovu uendelee kuwepo, maana italeta athari kubwa kwetu sisi wanadamu, na hicho ndicho tunasema hasira ya haki.
Na hicho ndicho tunasema hasira ya haki. Asante.
Asante sana. Lakini pia mwandishi ametupatia mifano mingi sana ili kusudi tuweze kuelewa. Pale watu walipomletea Yesu watoto wadogo, wanafunzi wakawakemea. Tunaona hapa Yesu alikasirika, akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Hii yote mifano anatupatia mwandishi ili tuweze kuelewa dhana halisi ya hasira ya haki.
Kwamba Mungu anakasirika lakini bado anawahurumia. Hiyo ndo hasira inayoelezewa hapa. Yaani unamkasirikia mtu lakini si kwa ubaya, lakini kwa kumhurumia ili yule mtu asipotee na wala asiendelee kuangamia katika ile sehemu anayoelekea. Lakini bado tunadumu hapa, nataka tuelewe tu kwa undani kabisa. Nataka tuchambue sehemu hii vizuri kabisa, ndugu Mgisha.
Ndio.
Yaani upendo unawezaje kutokasirishwa na uovu, hasa pale uovu unavyoonekana kudhuru walengwa wa upendo huo?
Ya, kwamba upendo unawezaje usikasirishwe na uovu. Na tunaona kwamba upendo wenyewe unalenga kumrudisha yule mtu aliyepotea ama mtu ambaye anatenda uovu. Kwa hiyo upendo wa Mungu wenyewe hauna lengo la kumkasirisha mtu, maana ukimkasirikia mtu ni vigumu kumrejesha. Chukulia mfano, umekosana na mtu sawa, afu yule mtu ukamkasirikia, simu yake upokei, meseji ujibu, hausalimiani naye, hivi unaweza kumrejesha na akawa rafiki yako tena? Lakini piga mfano, mtu fulani amekukwaza au umemkwaza, unamuita katika mahala pazuri, unaketi naye chini, unamwambia kwamba ndugu yangu, hapo ulichokifanya sio sahihi, mimi pia nimejisikia vibaya, lakini sitamani pia tukosane ama tugombane katika jambo hili. Kwa hiyo nachotamani ufanye ni kwamba natamani ufanye hivi, lakini mimi pia kama kuna kitu ambacho nimekifanya ambacho kimekupelekea ufanye hivyo ambacho ni kibaya, niambie. Afu mkaweka tofauti zikaisha pale, yule mtu umemrejesha. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ambacho ulitanguliza sio ghadhabu, ni upendo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hutanguliza kwanza upendo ili kuturejesha. Ghadhabu huja baadaye. Ndio sababu nimesema ghadhabu inachelewa, lakini hata ghadhabu inapokuja bado ina jukumu lile lile la kuturejesha. Nahisi ni kwa sababu hiyo.
Asante sana, nashukuru sana. Ndugu mtazamaji, tutoke na jambo hapa, tusichanganye hasira ya ubinafsi na hasira ya haki. Maana nafikiri wachambuzi wamechambua hili swala vizuri kabisa, na naamini umeelewa kwamba hasira ya haki inaambatana na upendo, haiji kwa ubinafsi. Lakini ubinafsi huu unataka kufanya kwa manufaa yako mwenyewe, hapana. Lakini inatakiwa tutofautishe hivi vitu viwili. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na mjadala wetu huu. Baki nasi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu tena, tumerejea. Nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunaendelea na mjadala wetu huu. Nikukumbushe tu tunajadili hapa somo la 5 lenye kichwa kinachosema ghadhabu ya upendo wa Mungu. Tumeshajadili baadhi ya vipengele na tulipoishia ni kwenye hasira ya haki. Tumeshachambua mambo haya na tunaendelea mbele. Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi. Nikukumbushe tu kuwa na mwongozo wako uweze kutufuatilia kwa uzuri kabisa hapo ulipo. Na tunaendelea Dokta,
Naam.
tumeshaona hasira ya haki. Tumemwangalia Mungu katika upande huo na mwandishi ametupatia mifano mingi kabisa ya kuweza kuelezea hasira hii ni ya namna gani.
Naam.
Mungu anakasirika lakini kwa upendo. Na lengo lake ni kumrejesha mtu arudi. Na tunaona Mungu hatesi kwa hiari. Katika sehemu hii kuna baadhi ya vipengele ambavyo mwandishi amevizungumza, lakini mimi ninajiuliza tu, hivi kama kusingekuwa na uovu, Mungu asingekuwa na hasira? Au hasira hii inaletwa na kitu gani hasa? Lakini pia ukija kuzungumzia Mungu hatesi kwa hiari, ningeomba ufafanue hili neno hiari lina maana gani hasa ili tuweze kuelewa muktadha wa somo hili. Karibu.
Asante sana. Mungu hatesi kwa hiari. Kianza na swali ambalo umeliuliza ndugu mtangazaji, ni kwamba usingekuwa na uovu, ni dhahiri kwamba ghadhabu ambayo Mungu ako nayo isinge kuwepo. Maana uovu unaonekana adui wa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo 20 fungu la 10 kimeeleza maadui wa Mungu ni wapi. Kimemtaja joka, kimemtaja nabii wa uongo, kimemtaja Ibilisi, kuna mauti na mwisho kabisa uovu wenyewe. Hivyo kusingekuwa na uovu, huenda hata hivi leo hii tunayozungumzia swala la haki isinge kuwepo. Na tunapokuja sasa kuoanisha na hiari na kwamba Mungu hatesi kwa hiari, ni kwamba Mungu hapendi mtu yeyote ateseke juu ya uovu ama uasi ambao upo duniani. Hapendi mtu yeyote yule ateseke sababu ya dhambi, hapendi mtu yeyote yule ateseke sababu ya udhalimu wowote ule unaoendelea. Na ikiwa ndio hivyo, kuna wengine huwa wanamuuliza sana maswali mazito Mungu kwamba ulikuwa wapi kipindi haya yanatokea, kipindi msiba unakuja, kipindi ajali inatokea, kipindi nimedhulumiwa haki yangu, labda mali, nimesingiziwa kesi, ulikuwa wapi? Hii inatupa picha kwamba huenda wakati mwingine tunahitaji Mungu katika utendaji wa ghadhabu yake iweze kufanya kazi. Na maswali haya wakati mwingine huwa yanatupa uzito fulani moyoni mwetu, lakini ambacho napenda kumweka bayana mtazamaji wetu ni kwamba Mungu huyu huwa yupo wakati wote, hata kama unyanyasaji unafanyika, udhalimu unafanyika, mateso yanakuwepo, huwepo wakati wote. Na ikiwa huwepo wakati wote, sio kwamba huwa anayaacha tu yatokee ili mtu aweze kuumia. Hapana, si hivyo. Katika kitabu cha Ezra 5:12 ameeleza vizuri kwamba tunawezaje kufanya hivyo huku pia tukiwalinda na kuwajali wahanga wa udhalimu na uonevu. Ni kwamba ikiwa Mungu si mwepesi wa hasira, je, hatupaswi kuwa na subira na uvumilivu zaidi kwa wale wanaotuzunguka? Tuuchukue upendo wa Mungu, tuichukue hasira ya Mungu dhidi ya uovu ikawe yenye manufaa kwetu sisi, na huku tukitambua kwamba kuteseka tunakokupitia huwa ni kwa ajili ya manufaa, ni kwa ajili ya maslahi mapana ya Mungu kumtengeneza mwanadamu ili awe huru dhidi ya uovu, ili awe huru dhidi ya dhambi. Hivyo subira na uvumilivu inatakiwa, lakini haitoi nafasi kwa kuendelea kufanya yale tunayoyafanya, bali kushikilia kwa saburi kile ambacho tayari Mungu anakitengeneza kwa wanadamu. Asante
Sana. Pia hata mwandishi wa lesoni hii ameweza kuelezea kwamba Mungu hatesi kutoka moyoni mwake. Ndiyo maana halisi Mungu hatesi kwa hiari, hajaridhia kutoka moyoni kuwatesa watu wake. Lakini pia ndugu Mgisha, tunapoendelea hapa, ameshazungumzia mchambuzi hapo, lakini tunaona hivi kuna wakati ambapo Mungu anaweza kukuweka mikononi mwa adui ili uende ukateseke.
Asante. Kama tulivyoona kwamba Mungu hatesi kwa hiari, yaani maana yake mwandishi ametueleza kwamba Mungu hatesi ila mpaka pale wakati ambapo upendo umeshindwa kumwokoa yule mtu. Na ukweli ni kwamba kilichoshindwa sio upendo, ila ni yule mtu ameshindwa mwenyewe kuitikia upendo. Sasa katika wakati kama ule ndipo ambapo Mungu anaweza kuruhusu mateso kwa yule mtu. Sasa anasema hatesi kwa hiari. Kwa mfano, ametolea mfano Israeli. Israeli, Mungu aliruhusu mwenyewe waende utumwani Babeli, na aliwapeleka kule yeye mwenyewe, na aliruhusu Nebukadneza aingie, abomoe mji, avunje, akabeba watu akaenda nao.
Ndipo tunapata habari za kina Danieli wakiwa kule Babeli. Lakini Mungu si kwamba alikuwa anafurahia kuona watu wake wakiteseka, ila kwa sababu upendo haukuweza kuwarejesha wale wana wa Israeli, yani hawakuwa tayari kuitikia, basi aliruhusu haya mateso, na haya mateso yalifanikisha kwa kiasi kuwarudisha, japo kuna wengine ambao hata wakati wa kurudi hawakuwa tayari kurudi, umeona. Lakini utaona kwamba baada ya kuwa mateso yameruhusiwa, yaliwafanya watu kadhaa kurudi. Tunaona kwamba wakati mwingine sisi wanadamu huwa hatuelewi lugha ya upendo mpaka akija mateso. Utaona kwa mfano mitume baada ya Pentekoste hawakutawanyika pale pale, ni mpaka yalipokuja mateso ndipo wakatawanyika. Kwa hiyo Mungu huwa haanzi na mateso, ila huwa anaanza na upendo. Pale mwanadamu anaposhindwa kuielewa lugha ya upendo na kuitikia, ndipo Mungu anaweza kuruhusu. Lakini kanuni yake ni ile ile kwamba huwa anaruhusu kwa lengo la kufanya watu warudi. Kwa kitu ambacho ndugu mtazamaji anapaswa kuelewa ni kwamba Mwenyezi Mungu hapendi kumuona mtu yeyote akiteseka. Piga picha yule mtu ambaye unamfahamu kabisa kwamba aisee saizi anateseka. Kwa mfano wewe unamfahamu mgonjwa fulani hospitali kwamba anateseka. Yaani tambua kwamba Mungu hapendi kumuona yule mtu akiteseka. Lakini yote haya ni kwa sababu ya uovu na ni kwa sababu pia sisi wanadamu tumekuwa ni wagumu sana kuitikia Mungu anapotuita kwa upendo. Ni mpaka ukija uovu ndipo watu wanashtuka kwamba inabidi nirudi. Kwa hiyo nikusihi sana ndugu mtazamaji, rudi sasa unaposikia sauti hii ikiita. Usisubiri mpaka wakati wa maovu upitie magumu, uwe umelala kitandani uwezi ndio useme jamani, nitieni wachungaji, maana napoona hapa ni kama napumua pumzi ya mwisho mwisho. Hapana, rudi saizi wakati bado una uwezo, usisubiri mateso yaje. Asante.
Asante sana, mmechambua vizuri sana katika sehemu hii. Mungu hatesi kwa hiari, lakini ni pale tu upendo mwanadamu anaposhindwa kuitikia upendo, basi mambo mengine tu yatafuata. Lakini yote kwa yote, Mungu anatupitisha, anaruhusu mambo fulani yatokee ili kusudi kuturejeza. Katika lesoni yetu hii tumezungumzia habari ya upendo, tumeiona kwa upana zaidi. Je, ni halali kulipa kisasi?
Si halali mwanadamu kulipa kisasi.
Kwa sababu gani? Tuendelee, tupitishe katika sehemu hiyo.
Asante, asante sana. Na zipo nadharia nyingi hivi leo, mojawapo ni kwamba kisasi ni haki. Watu waga wanaitumia ile kwamba kisasi ni haki, kwa kuwa alikutendea hivi, basi unavyokuja kutendea, kwa kuwa yeye alianza,
Tena anaweza kuchukua kifungu, upanga kwa upanga.
kwamba kwa kuwa yeye alianza, basi wewe unairejesha, hauna kosa, unakuwa haki. Hapana, si kweli. Visasi vyote Mungu amesema yeye ndiye anayevilipa, si jukumu la mwanadamu kulipa kisasi. Na tukianza katika kitabu cha Mithali sura ya 20 na ile fungu la 22, anasema usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Fungu la 23 anamalizia, vipimo mbalimbali ni chukizo kwa Bwana, tena mizani ya hila si njema. Kwa nini anasema vipimo mbalimbali ni chukizo na umngojee Bwana ndiye atakuokoa? Ni kutokana na asili yetu ya mwanadamu. Hatuna mizani ya kutosha kuweza kuona kama alichokitenda yule mtu ni kibaya na anastahili wewe umlipe. Hapana, mizani hiyo anayo Mungu mwenyewe, na ndiyo maana anaelezea vizuri katika ile Kumbukumbu la Torati 32 na lile fungu la 35 kwamba kisasi yeye mwenyewe atakilipiza, usijichukulie sheria mkononi. Na hii inaonesha huruma kwamba haupaswi kufanya kulipa baya kwa baya.
Kwa kuwa amekutendea baya, basi hauna sababu ya kurejesha ubaya, basi bali huo ubaya ambao ameutenda kwa wakati sahihi wa mwenye kuhukumu, mwenye haki ataweza kutenda kwa yule aliyekutendea vibaya. Na fungu la pili katika upande wa kisasi ni kwamba kwa nini hatupaswi kurejesha kisasi? Usiseme nitamtendea kama alivyonitendea mimi, nitamlipa mtu huyo sawasawa na tendo lake. Na kwa faida ya mtazamaji nilisome hilo fungu la Kumbukumbu ya Torati 32 na lile fungu la 35 ambalo neno la Mungu linatuambia ya kwamba kisasi ni changu mimi na kulipa, wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Wewe usione kuchelewa mtu anapokutenda ubaya anaendelea kustawi. Hapana, wewe usione kuchelewa. Kwa wakati wake Mungu atatenda jambo kwa mtu yule. Hivyo nitamatishe kwa kusema kwamba kisasi si haki kwa mwanadamu kuweza kulipiza. Atulie kwa huruma, atulie kwa unyenyekevu. Kwa wakati wake Bwana atarejesha na atatenda jambo kwa mtu yule. Asante.
Asante sana ndugu Mgisha, tunaendelea kuelekea mwishoni kabisa wa somo letu la siku ya leo.
Ndio.
Ameelezea vizuri kwamba Mungu anasema kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa. Kwa kauli hii na kwa mambo haya, huwezi kuona kwamba jambo hili linawapa kibali wanadamu kulipiza kisasi?
Hapana, mwanadamu hapaswi kulipiza kisasi, kwa sababu sisi wenyewe wanadamu ni mashahidi kwamba sisi wenyewe tungekuwa tumelipizwa kisasi kwa yote tuliyofanya, tusingekuwepo. Sasa tusiwe kama yule mtumwa aliyesamehewa kingi afu akaenda kumtupa gerezani mtu aliyekuwa anamdai kidogo. Kwa hiyo mtu anayelipiza kisasi hana tofauti na yule mtumwa tuliyemzungumza katika somo lililopita. Hana tofauti kabisa. Ndio sababu Mungu anasema kwamba tusijilipize kisasi, kisasi atalipa Mwenyezi Mungu. Yaani ni sana kusema kwamba sisi hatuna haki ya kulipa kisasi, kama tulivyoona kwamba ghadhabu ya Mungu ni ghadhabu ya haki, maana Mungu anayo haki ya kufanya hivyo, ila sisi wanadamu hatuna haki ya kufanya hivyo. Na nikumbushe pointi moja ni kwamba neema ya Mungu huwa haistahiliwi. Umeona, huwa tunapewa. Kwa hiyo sisi wote tulivyo navyo, tulivyosamehewa vyote, si kwamba tumestahili kusamehewa na sio kwamba tumestahili kuto kupewa ghadhabu, ila ni Mwenyezi Mungu kwa neema yake ametuhurumia, ametuonesha huruma kwamba bana basi wasipate na hii changamoto. Sasa iweje sisi tulioonyeshewa huruma tukapewa neema, afu sisi tunawaoneshea kisasi wenzetu? Sio kwamba sisi tunapaswa kuwaonea huruma wale wenzetu kama sisi tulivyoonyeshwa huruma. Ndio sababu mwandishi akaja na somo inasema onesha nini?
Huruma.
Huruma. Ya, ukiwa na huruma roho ya kisasi haitakuwemo ndani yako. Lakini pia nihitimishe hapo katika siku anapozungumzia hilo somo la kuonesha huruma ni kwamba huruma ya Mungu haitoi kibali kwa mtu kutenda dhambi. Bwana mwingine anasema kwamba kwa sababu Mungu bana atatusamehe tu, ukitenda atasamehe, kwa hiyo unafanya dhambi tena. Hapana, no.
Utaendelea kutenda maovu.
Huruma ya Mungu inapaswa kutusukuma sisi kutubu. Pale ambapo tunatumia huruma ya Mungu kutenda dhambi, ndipo sababu tunapiga hatua kutoka kwenye huruma na sasa tunasogea kile kipendo cha mateso na ghadhabu na nini. Maana si kwa upendo hatusikii, tunasubiri mpaka mateso. Kwa hiyo tusisubiri mpaka mateso. Lakini pia ghadhabu ya Mungu huwa haiondolewi, ila ni Kristo ndiye anatupatanisha na Mungu, nafanya ile sisi tuokolewe kutokana na ile ghadhabu. Kwa mfano, ghadhabu ya moto kwa ajili ya waovu
ipo, na ile ghadhabu ni kwa ajili ya uovu, si hata si waovu, ni uovu. Lakini sisi hapa ambao kiukweli kwa matendo yetu tunastahili kupata ule moto, hatutaungua, ni kwa sababu Kristo ndiye ametuokoa kutoka kule. Kwa hiyo tupige mbio sana kwa sasa kumkimbilia Kristo, tuachane na uovu ili atupatanishe, lakini pia tuwatendee watu wengine kwa huruma kama sisi tulivyohurumiwa. Wewe fikiria, umesamehewa makosa mangapi? Ni mangapi ambayo ulitenda umpata kuadhibiwa? Pengine hata ni mlevi mmoja alikunywa pombe akawa anaendesha labda ni gari ama ni pikipiki akiwa amelewa, na ni kweli angepata ajali asingemlaumu Mungu, lakini Mungu akamuongoza salama akafika nyumbani na chombo chake cha usafiri. Ikiwa yule mtu ana akili timamu, lazima atasema kwa kweli Mwenyezi Mungu ninashukuru. Hata sema aisee, mimi nina machale, yani ninaweza. Kwa hiyo namsihi sana huyu mtazamaji kwamba sisi kama tulivyooneshewa huruma tuoneshe huruma, lakini pia sisi kama tulivyosamehewa tuwasamehe wengine, na tusisahau kurudi kwa Mwenyezi Mungu wakati bado uko wito wa upendo, tusisubiri mpaka ghadhabu. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo hatupasi kuchukua hasira ya Mungu ikawa ni kigezo cha sisi kurudisha kulipa kisasi. Niwashukuru sana, na ndipo tunavyoenda kuhitimisha sasa somo letu. Tunaenda vizuri kabisa. Na sasa nikukaribishe Dr. Martin uweze kutuambia tu kwa ufupi tu sasa miisho ya somo letu hili. Tunatumiaje maishani sasa masomo haya tuliojifunza? Mpenzi mtazamaji na msikilizaji aondoke na kitu gani katika somo la juma hili? Karibu.
Asante sana. Ghadhabu ya upendo wa Mungu tunapoiweka kwa kwetu sisi wanadamu, ni kwa namna gani upendo unaweza kuchelewesha hasira yetu? Kwa namna gani hata mtu akikuudhi sana, je, upendo wako unatosha kumsamehe? Je, mtu anapokutenda kitu kibaya, upendo ulionao unatosha kumwacha Mungu akajichukulia kisasi juu yake? Au bado upendo ni mchache, haukuruhusu wewe kufanya hayo yote? Na jambo ambalo napenda mtazamaji atoke nalo katika somo la leo ni kwamba upendo yabidi uzidi kiwango cha hasira zetu. Upendo wetu inabidi uzidi kiwango cha ghadhabu, kiwango cha kuweza kujichukulia maamuzi na kuweza kulipiza ubaya. Na katika kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 19 ambalo ndio litakuwa fungu langu la mwisho, linasema kwamba wote ni wapendao mimi na wakemea na warudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kumbe Mungu anapoturudi, Mungu anapoturekebisha, huwa ni kutokana na upendo anaotupenda na si vinginevyo, na si kutokana kwamba ni mwingi wa hasira ni nini, hapana, bali kutokana na upendo. Jambo ambalo tunapaswa kufanya ni kwamba tuwe na bidii tukatubu. Upendo unavyoonyeshwa kwetu kwa kiasi hicho kikubwa, hata kiasi cha kuturekebisha tulipokosea na tuweze kurejea tukatubu hima, ili upendo huo ukawe na manufaa kwetu sisi. Lakini tuzingatie upendo wetu uwe mwingi kwa wenzetu, kiasi cha kuwasamehe, kiasi cha kuwahurumia, kiasi cha kuwaombea mema, na kwa wakati wake Mwenyezi Mungu atatenda kwa haki. Asante.
Asante. Tuwe tukubali mwitikio wa upendo kabla ya ghadhabu ya Mungu haijatuijia juu yetu. Nashukuru sana. Karibu ndugu Mgisha.
Asante. Mimi nihitimishe somo hili kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu wa upendo, na katika kila anachokifanya unaonekana upendo, na hata Mwenyezi Mungu anapoadhibu huwa anaadhibu kwa upendo. Chukulia mfano mzazi ambaye anamwadhibu mtoto wake kwa viboko mpaka yule mtoto anapoteza maisha. Je, waweza kusema kwamba ile ni adhabu ya upendo? Lakini chukulia mfano wewe ambaye kipindi fulani ulisoma na pengine mwalimu fulani akawa anakuadhibu kwa kosa fulani, lakini baada ya muda ukaja kugundua kwamba yule mwalimu alifanya vile na ili kukurejesha uweze kuwa mtoto mzuri, na pengine ni experience ya watu wengi ambao wanasema kwa kweli sasa hivi ndio naelewa kwamba wenda mzazi wangu kwa kunipiga kule alikuwa anataka niwe mtu fulani, au mwalimu wangu kwa kunifanya vile alikuwa anataka mimi nifike eneo fulani. Unaweza ukatofautisha kati ya ghadhabu ya ubinafsi na ghadhabu ya upendo. Ndio, chukulia mfano pia katika maisha yako kwamba kuna mtu fulani ambaye ukikosea yeye anakulaumu sana na hamna anachokifanya ili kutengeneza, yaani ukikosea anakulaumu, akusahihishi kwa lolote. Lakini yuko mtu fulani ambaye ukikosea anakuita, anakuelekeza kwa upendo, anakuambia bana, hapo umekosea, fanya hivi, fanya hivi, rudi hivi. Ni yupi kati ya hao utakayempenda na yupi ambaye ukimtizama unauona upendo? Ni lazima tutaona kwamba yule ambaye anakuita kwa upendo mara zote ndipo unaona upendo. Lakini pia mfano wangu wa mwisho, jiulize, ikiwa ni wewe una mtoto wako ambaye kila siku unamzuia kosa fulani na unamuita, unamkalisha, mwanangu acha hiki, kesho tena unarudia, unamuita, unakalisha tena, mara unarudia unarudia unarudia. Je, haitafika wakati ambapo utanyanyua au labda ni adhabu fulani kumpatia ili kuonyesha kwamba na wewe pia unakasirika kwa lile analolifanya? Unagundua kwamba aha, basi kama sisi wanadamu tunavyoweza kuiona mifano ya kibinadamu kama hiyo, basi inaweza ikatusaidia kuelewa kwa kiasi kidogo sana kwa ghadhabu ya Mungu. Yaani Mungu yeye hapendi tuumie, hapendi tupotee, hapendi kuona tukiteseka. Huwa anatamani anapotoa wito wa upendo tuitike, tuje, kama alivyohitimisha Daktari kwamba itikia huu wito wa upendo. Tazama, kila wakati utakaposikia Yesu anakuambia tubu, rudi, rudi. Kwa nini usirudi sasa wakati ambapo unausikia wito wa upendo? Usisubiri mpaka adhabu, usisubiri mpaka wakati ambapo upo katika hatua ya mwisho kabisa ndipo urudi. Kwa hiyo nipende kumsihi ndugu mtazamaji kwamba tunapohitimisha somo hili akapate awe na uelewa mpana kuhusu ghadhabu ya Mungu, ya kwamba ghadhabu ya Mungu ni ghadhabu ya upendo, inasukumwa na upendo, na mara zote anapoitoa ni kwa lengo la nini? La kuturudisha. Lakini pale ambapo tutakuwa tumekataa kabisa kurudi kwa hiari yetu, ndipo tutakapokuwa tumechagua wenyewe kupotea, kitu ambacho Mungu hataki. Rudi leo, nafasi bado ipo na Mungu atakupokea na Mungu akubariki.
Amina. Basi kwa kufikia hapo hatuna la ziada, nipende kukaribisha tu tufungie kwa ombi ndugu Mgisha, karibu.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa nafasi hii njema, tumeweza kujifunza kuhusu ghadhabu, na kwa kweli mioyo yetu imenyenyekezwa sana kutambua kwamba Mwenyezi Mungu hupendi kutoa adhabu, na hata unapotoa adhabu yenyewe hutoi kwa hiari, kwa sababu haupendi kufanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya mioyo yetu migumu, na kwa sababu Mwenyezi Mungu umetuita sana, lakini sisi wanadamu huwa hatukubali kuja katika upendo unaotuita. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa Roho yako Mtakatifu azidi kutuongoza, tuzidi kuelewa upendo wako, na sio tu tuzidi kuelewa, ila tuzidi kusogea karibu na wewe, tuache kutenda uovu ambao ndio huamsha ghadhabu ya Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu tusaidie tunapopata ujumbe huu tukapate kuwafikishia na wengine wakapate kuelewa upendo wao na wakapate kurudi. Lakini pia Mwenyezi Mungu bariki watu wote ambao watatizama video hii ambayo inazungumzia somo lako la ghadhabu ya upendo wako. Lakini pia usiwaache wale wote ambao wanafanikisha kipindi hiki, kuanzia wakurugenzi wa BW Media pamoja na watangazaji na sisi wote ambao tunashiriki kurusha matangazo haya. Mwenyezi Mungu tukutanishe tena kwa wakati mwingine, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Na mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tunahitimisha matangazo haya. Nipende kukaribisha tu katika somo lijalo. Mwisho wa somo hili ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji ujumuike pamoja nasi katika somo linalofuata Tutakuwa na somo zuri kabisa, somo la 6. Ungana pamoja nasi, endelea kufuatilia matangazo haya yanapokuja kwako kupitia BW Media. Fuatilia ili uweze kubarikiwa sana. Nipende kukaribisha tu mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza umefuatilia chaneli hii, usisite kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa na matangazo haya. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji. Kuna namba inapita chini ya skrini yako hapo. Ukiwa na maoni, ushauri kuhusu kipindi hiki, usisite kututumia, nasi tutayafanyia kazi kwa ajili ya ufanisi wa kipindi hiki. Nikukaribishe katika kipindi kinachofuata. Ulikuwa nami Miriam Esau. Karibu tena wakati mwingine. Kwa heri.
BWTV, BWTV.